Na ukaachwa na ukabaki nyuma. So ndio maana tunapambana usiku na mchana ili ya kwamba tukaweze kufanya nini? Tukaweze kumwona Bwana. Geuka nami katika kitabu cha Ufunuo nikuonyeshe kitu hapo. Revelation chapter number 6, Ufunuo 6, nipe mstari wa 9. Kuna mambo yalikuwa yanatendeka hapa, nipe mstari wa 9 mpaka 11. Kuna mambo yalikuwa yanatendeka hapa wakati kule mbinguni kulikuwa, utasoma ukiwa nyumbani, utasoma kuanzia verse number 1. Kule mbinguni kuna siku ambayo kitabu kilionekana ambacho kimefungwa na kimetiwa muhuri, na mihuri sita ndio imefunga hicho kitabu, na hakuna mtu ambaye angeweza kufungua hicho kitabu mbinguni. Na kisha maandiko yanasema mtume Yohana akalia, na hata wazee wengine walikuwa pale, mmoja wazee akamwambia usilie, usilie, maana kuna mmoja ambaye amepatikana katika uzao wa Daudi, kutoka kwa shina la Daudi, mmoja katika kabila la Daudi amepatikana ambaye ana uwezo wa kufungua kile kitabu na kuvunja hizo mihuri na mkaweze kuelewa kile kilicho ndani. Ukienda katika kitabu cha Danieli, kama ni msomaji wa Biblia, utakuja kupata kuna mambo Mungu alionyesha Danieli kuhusu siku za mwisho, na akaambia Danieli yafunge, yaweke kwa kitabu na ufunge, usiwahi kifungua. So ndicho kitabu ambacho kinakuja kufunguliwa, na anayekifunga kitabu hicho ni Yesu mwenyewe. Na Yesu anapofungua hicho kitabu kuna mambo anayasema pale na kuna mambo yanaonekana pale. Maandiko yanasema muhuri ulipofunguliwa, muhuri wa tano, kuna mambo yalitendeka. Muhuri ulipofunguliwa muhuri wa tano, kuna mambo yalitendeka. When he opened the fifth seal, I saw under the altar. Aliona nini? Souls. Wacha tusikie Kiswahili.
Mwana kondoo alipoivunja ile lakiri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho za wale waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ile shuhuda walioutunza.
Ndio maana nimekuambia kuna mahali pengine, nimekuonyesha yule ambaye tumekuwa naye. Kuna mahali pengine ambapo nafsi ikaingizwa kwa roho kwa Mathayo. Kuna wale wanajua nafsi ni mtu na kuna wale wanajua roho ni mtu. So kuna roho ya mtu na kuna roho ya Mungu na kuna roho ya shetani. So roho ya mtu ndio ninasema nafsi. Roho ya mtu ndio nasema nafsi. Usije ukakosa kunielewa. Roho ya mtu ndio ninasema nafsi. Ndio nasikia wanasema tuombee roho yake iende mahali pema peponi. Hauwezi ombea roho ya mtu iende mahali pazuri, hauwezi. Akifa akufe kama ametengeneza mambo yake. Kama hajatengeneza mambo yake, yeye aende kwenye alitengeneza. Tuache kudanganyana. Hauwezi ombea maiti na ombea roho ya mtu iende mahali. Ndio maana maandiko yanasema alipovunja nakili ya tano, akaona na akaonyeshwa chini ya madhabahu roho za watu, nafsi ya watu waliochinjwa. Na walichinjwa kwa sababu gani? Nataka uangalie vizuri. Walichinjwa kwa sababu gani? Kwa ajili ya neno la Mungu. These are the preachers ambao walisimama kuhubiri kwa ukweli. Na watu wenye walikuwa wamejaa mapepo ndani, nguvu za giza ndani, uchawi, uganga, wakaamua huyu mtu hatakuwa. Kwa nini? Anahubiri nini? Anahubiri nani? Mbona anaharibu kazi zetu? Wakauawa. Walipouawa miili ilizikwa, lakini nafsi zao hazikuweza kuzikwa. Nafsi zao hazingeweza kuzikwa. Mwili iliweza kuzikwa. Na ndio maana unasikia watu wanasema muombee huyu roho yake iende mahali pema. Kama kitabu cha mwisho katika Biblia chenye kilifunguliwa na Yesu na mitume wakakiona, Biblia inasema kwamba wale waliochinjwa kwa sababu ya neno la Mungu, walioshika neno la Mungu, hawakuenda mahali pazuri, walikuwa chini ya madhabahu na wakilia. Sasa utakuja kuniambia kwamba tuombee roho ya mtu. Tuna nguvu gani? Soma maandiko. Ndio maana Biblia inasema watu kuangamiza kwa kukosa maarifa. Biblia inasema walikuwa wanalia chini ya madhabahu, na watu hao waliuawa kwa sababu ya nini? Waliuawa kwa sababu ya neno la Mungu, na tena walishika ushuhuda wa Mungu, walishika ukweli wa Mungu. Nipe mstari unaofuata, mstari wa 10.
Wakalia kwa sauti kuu wakisema,
Wakalia, nafsi hizi zinalia. Mbinguni Na wanaouawa wakiwa wameshika neno la Mungu na ushuhuda wa Mungu, moja kwa moja walienda wakasafirishwa mpaka hekaluni mwa Bwana na wakawa wanalia kwenye madhabahu. Na utasikia vile wanalia, anasema Bwana, mpaka lini? Tutakaa hivi mpaka lini? Revenge, fanya revenge, onekana, fanya kitu. Hatukustahili kuwa hapa, tumeletwa hapa mapema. So wale ambao mlikuwa katika ujumbe ambao nimekuwa nikizungumza kuhusu the devil can destroy, the witches can destroy the body. Nilikuwa nazungumza lakini zimefika kwa nafsi. When they kill your body, your soul inaenda. Kama umekuwa na ulikuwa umeshika neno na ulikuwa umeshika testimony na ulikuwa unatembea kwa njia mbaya, lakini maombi ulikuwa vuguvugu, wakikumaliza nafsi yako itaenda kungojea. You need to pray. Lazima tuombe. Lazima nipambane, lazima nipigane. Lazima nipige vita. Sitatulia, nitatulia namna gani? Nitatulia namna gani? And they cried with a loud voice, saying, How long, O Lord, holy and true, until you judge and avenge our blood on those who dwell on earth. Soma Kiswahili.
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, hata lini, e Bwana Mwenyezi, uliye mtakatifu na mwaminifu, hutawahukumu na kulipiza kisasi juu ya watu waishio duniani kwa ajili ya damu yetu?
Hapa kulikuwa na kina nani? Wakina Stefano. Hapa kulikuwa na nani? Kulikuwa na kina Yohana. Hapa kulikuwa na nani? Yohana Mbatizaji nini? Hapa kulikuwa na nani? Hapa kulikuwa na kina Yakobo waliokatwa shingo zao because of the gospel. Wanalia. Mwili ulienda ukachukuliwa ukaenda ukazikwa, lakini nafsi ikatravel. Maana nafsi ndio original wa John. Nafsi ndio original wa Stephen. Nafsi ndio original wa James. Nafsi ndio inalia, inalia, inalia. Yeye ndio original sasa. Analia, anasema mpaka lini Bwana? Mpaka lini? Kwani sisi utatuacha hivi? Nafsi, naongea kuhusu nafsi. Wewe cheza. Singawe bila chake naona kana na kale kuni cha naona kale. Hivyo ndio Mungu aliangalia akaona nikiweka ndani ya hii udongo, niweke nafsi inaitwa bounce, ni mzuri itafanya kazi. Halafu mtoto akoleoleana. Okolo mzima. Hey. Sisi fanya mchezo. Maana ni kwamba I'm living just once on this planet. Naishi mara moja tu kwa hii dunia. Sitaishi kwa hii dunia mara mbili. Ni moja. Nikiondoka kwa hii dunia kuna ulimwengu naenda kuishi ndani. Israeli nitaanza kulia kwamba alipishe kizazi ama nitaanza kufurahia na Yesu. Mambo ni ngapi? Ukiona wanalia, Biblia inasema walichinjwa. Ama nataka turudi nyuma uangalie. Biblia inasema walichinjwa, muda wao uko umefika. Walichinjwa, maana yake walikatiziwa maisha yao. Mimi ikazikwa, nafsi ikaenda. Sasa kadimani siku zao hazikuwa zimefika. Walichinjwa because of the word of God and because of the testimony, ushuhuda ambao walishikilia. Fanya ondoke. Nipe mstari unaofuata. Verse number 11.
Kisha kila mmoja wao akapewa joho jeupe na wakaambiwa wangoje kwa muda kidogo zaidi.
Nasikia vizuri kweli? Mnaona maandiko ama muoni? Maandiko yanasema and a white robe was given unto every one of them, and it was said unto them that they should rest yet for a little season. Wangojee kwa muda mchache. Ukisikia kwamba walipewa vazi jeupe ama joho jeupe, ni kumaanisha walikufa bila dosari, walikufa bila doadoa, lakini siku zao zilikuwa bado. So wanaambiwa ngojeni kwa muda mchache tu, tulieni.
Amekawia kukuja, haujui chenye unaongea. Yesu amekawia kwamba utengeneze mambo yako kabla hiyo siku haijafika. Yesu hajakawia kwa sababu amekataa kuja. Amekawia kwamba kanisa anapoliangalia anaona kwamba halijakuwa tayari kumpokea. Anaona waombezi hawajajua kitu ambacho alikuja kufanya. Anaangalia, anapata kwamba wachungaji hawajui kile ambacho alikuja kufanya. Anaangalia kwamba waimbaji hawajui kile ambacho walikuja kufanya. So Yesu anasema acha nitulie kidogo. Anaambia, anatuliza watu, anawaambia tulieni, tulieni kidogo tu. Tulieni, ni kidogo tunaenda. Kwa sababu anaangalia anaona kwamba sasa nikienda sioni mtu. Ndio anataka watu ambao watakaokuwa tayari. Akikuja anapata wako tayari. Let's go.
Mpaka idadi ya ndugu zao na watumishi wenzao watakaouawa kama wao walivyouawa itakapotimia.
Unasikia hiyo kweli? Hapo si unasikia hiyo? Haujasikia? Kama nini Amos? Usisome kama umesikia niambie. Kama mpaka lini?
Sema wangojee mpaka kama vile ndugu yao walivyo, kama wao walivyokufa, wengine pia watakufa pia.
Kuna siku nimeambia mama hapa kwamba the witchcraft is against the church na nataka kuua watu. Mama akaniuliza, nani mwenye ako tayari kukufa? Mama, nani mwenye ako tayari kukufa? Sasa unajua watu kama Ana wamesoma maandiko kama haya, wanajua ya kwamba ukicheza unaenda, lakini sasa ukimaanisha, ndio maana naombanga ombi la kukataa kifo. Kifo cha mapema, kifo ambacho kimeundwa, kifo ambacho kimetengenezwa, kifo ambacho kimewekwa mahali na kikafashoniwa na kikatumwa, hiyo inarudi by fire by force. Yeye haikundi. Kwa sababu ona vile maandiko yanasema, wait a little, and he said you should rest a little while longer until both the number of their fellow servants and their brethren who will be killed as they were was complete. Kuna idadi yenye imepangwa ya kwamba ikifika wamefikisha idadi hii ya watakatifu wameuawa, basi sasa hiyo ndio Yesu anakuja kurevenge. Sasa who is ready? Kuna maandiko mengine ukisoma unaangalia unasema Gloria, then who is ready? Kuna maandiko mengine unasoma unasema ala, katika ile idadi mimi siko. Na unafika katika maombi unasema kwamba mimi siko, tafuta mwingine. Mimi siko, tafuta mwingine, not me. The soul. Inua mkono sema, my Father, my Father, I pray for my soul to be alive in Jesus' mighty name.
My Father, my Father, I pray for my soul to be alive Jesus' mighty name.
Shout it again, my Father, my Father, I pray for my soul to be alive. No power of darkness that will attack my soul. In the name of Jesus, I declare from today, my soul live, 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 live. Nafsi yako ndio wewe mwenyewe. Fungua na mimi katika Isaya. Say, my soul is me. Nafsi yangu ni mimi. Isaya 49:1. Twende. Isaya 49:1. Nafsi yangu ni mimi. Hai? 49 and verses number 1. Bible says,
Sikilizeni enyi visiwa, sikieni hili ninyi mataifa mlio mbali.
Ninyi mataifa mlio mbali, sio mataifa yaliyo karibu, mataifa mlio mbali. Twende.
Kabla sijazaliwa Bwana aliniita.
Kabla mimi sijazaliwa, I am a living soul, and before I came, kabla sijatoka katika tumbo Jona. Lakini kabla haujaumbika, God knew I'm creating a boy child. And when you came forth, your father or your mother or whosoever ambaye alikuwa karibu akatamka prophetically, Peter. Na hilo jina limekubeba mpaka leo. It's not a mistake. Sio mistake. Amos imekubeba mpaka leo, sio mistake. Yule aliyetamka kwanza alikuwa anasema prophetically. Ukitaka kujua chenye nasema ukweli, enda katika kuzaliwa kwake Yohana, utagundua kwamba Yohana kuzaliwa kwake Mungu alikuwa amemwambia Zekaria kwamba mtoto huyu ataitwa Yohana. Na Zekaria alipojaribu kuja kushare na mke wake akawa ni bubu, akamwandikia. Wakati mke wake anazaa mtoto ule, watu wa familia wakakuja na jina ambalo Mungu hakulipanga. Akasema mama yake, hapana, ataitwa Yohana, hataitwa Zekaria, ataitwa Yohana. So jina lile ambalo umeitwa, haujaitwa jina tu kwa sababu kuitwa kupo. Mimi nasikiaga vibaya mtu aitwe kama Faith na mwenyewe imani hakuna. Wale watu walikosea. Nasikiaga vibaya mtu aitwe kama Blessing na mwenyewe hana chochote. Nasikiaga vibaya mtu anaitwa Victory na mwenyewe hakuna ushindi. Hakuna ushindi. Nasikiaga vibaya. Nasikiaga vibaya mtu anaitwa Dominion, Dominion na hana utawala. Akienda kila mahali wachawi wanagonga gonga yeye ndio anaitaka. Nasikiaga vibaya. Jina lenye umeitwa lina sababu na lina uwezo na lina nguvu na lilitamkwa prophetically. Awe ni mchawi alisema, ilikuwa prophetically. Ukitaka Biblia inakuonyesha mchawi anaweza sema kiunabii. Liwe lilitamkwa na mtu mganga, hiyo ni prophetically. Love that name and use it. Ndio huyo anasema kwamba mimi ni nafsi, maana ndio kuja uitwe Amos ni nafsi. Ndio maana nikisema Amos simama, Ekado atasimama, Amos ndiye atasimama. Nikisema Ekado simama, Ekado atasimama, Amos atakaa. Because nafsi. Na hiyo ilijulikana iko kwa tumbo ya mama yake, na alipozaliwa akaitwa hivyo, na imemleta mpaka sasa hivi. Bado unakaa kama mtu wa kawaida. You don't understand. Twende.
Akafanya kinywa changu kuwa kama upanga ulionolewa.
Afanyaje?
Akafanya kinywa changu kuwa kama upanga ulionolewa.
Akafanya kinywa changu, sio kinywa cha kawaida. Sasa wewe Kevin, ukitolewa tolewa tu kwa sababu Bwana alikuita na akaachilia jina Kevin, na utauliza, nikwambia wewe kuna mama yako unaenda kumuuliza time nyingine kwamba mama, ulikuwa na makusudi gani ndio ukaniita na ulikuwa na makusudi gani na mimi? Kinywa chako hiko ndicho Bwana ameweka ndani uwezo. Na ndio Bwana Biblia inasema kwamba and he has made my mouth like a sharp sword. And the Bible says in the book of Proverbs, the tongue it has power of life and death. Kama kweli Biblia inasema the tongue it has power of life and death. Na mimi nilipozaliwa Bwana alikifanya kinywa changu kuwa sharp. Ninaweza kuwa mtu ambaye nataka kuwa. I can be whom I want to be. Naweza kuwa mtu ambaye nataka. Unajua some of you are prophets. Ndio maana mnalala njaa. Some of you are prophets, ndio maana mnalala njaa. Unasema kimekauka hii Oktoba hii. Oktoba imekauka. Na hapo ndipo itakauka mpaka kwa maslippers. Because kinywa chako kimefanywa sharp. In both the kingdom of darkness and the kingdom of God. So when you speak, it comes to happen. Because you are living soul. Angalia watoto walioacha shule. Watoto walioacha shule walianza kuongea na wengine. Wakaanza kuambia mimi hata bwana, sidhani kama mimi nitatoboa hii. Hii mambo hata na sinywa sinywa tunaona ni sinywa sinywa. Mimi nafikiri hivi vitu nitawacha. Alianza na wenzake. Mwingine alifesi mwalimu akamwambia mwalimu, achana na mimi. Sisomi. Na akawacha. Mwingine alifika akasema, mama mimi siendi kwa shule. Na kalipoanza mama siendi kwa shule, mama akawacha kuleta kiboko kidogo. Na kakifika mahali Lazima nitumie kinywa changu kujilinda, nitumie kinywa changu kuinuka, nitumie kinywa changu kwenda kwenye nataka, nitumie kinywa changu kufanya vile vyenye nataka, nitumie kinywa changu kuishi maisha yenye nataka. Amen. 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 Mimi nikutana na mtu siku moja uniambia kwamba naona unaenda kukufa. Ujaribu, nitakwambia utakufa kabla sijakufa. Kwa sababu gani? Ninajua wewe kinywa chako kiko sharp. Kinywa yangu lazima nifanye nini? Sharp. Kwa sababu Bwana amesema. Mtu anapoishi ni nafsi iliyo hai. So nafsi inayoishi ni ile ambayo inajua kwamba ina uwezo gani na inatumia. Has made my mouth a sharp sword. In the shadow of his hand. Yaani katika uvuli ama kivuli cha mkono wake amenificha. Yeye amenificha. Sasa hao ni wale ambao wameokoka. Amenificha katika kivuli cha mkono wake. So ninapozungumza hili neno, sizungumzi mimi peke yangu, nazungumzia kwa vidole, nazungumzia kwa vidole vya Bwana. Sasa ndio unifikie, naweza amua kuingia ndani na kupita kwa vidole vya Bwana, kupita kwa vidole vya Bwana ndio unifikie. Kuna maandiko mengine unasoma unakuwa kichaa. Amenificha katika mkono wake. Alafu anasema he has made me a polished shaft and his quiver. He has hidden me. Bwana usome Kiswahili brother.
Maandiko yanasema akanifanya kuwa mshale uliosuguliwa na kunificha katika podo lake.
Oh. Akanifanya mshale uliosuguliwa. Naongea na wachungaji. Mahali penye Bwana amekutuma kwenda kuhubiri, wewe ni mshale uliosuguliwa na umeenda for the mission. Yaani imagine Bwana amevuta hivi akaangalia Esibira na akaachilia Esibira na akaachilia chu. Sasa ukiona wachawi wanainuka, wameona mshale inakuja hivi. Na andiko nasema uliosuguliwa. Kwa Kiluhya nikikwambia uliosuguliwa, okwa yakalua. Mimi sikuji tu hivyo. Mimi ni mshale uliosuguliwa, ila ambayo imenolewa, iko na makali na inatafuta mtu wa kuangusha. Simama kwa njia wapi? Biblia inasema hivi. Alafu anasema namna gani? Tuendelee brother.
Akaniambia, wewe u mtumishi wangu
Bwana akasema, wewe u mtumishi wangu. Sikiza, twende.
Israeli, ambaye katika yeye nitaonyesha utukufu wangu.
Unasikia kweli wewe? Tuma pale Israeli, weka jina lako. Bwana anasema kwamba wewe ni nafsi inayoishi. Bwana anasema kwamba wewe ni mtumishi wangu na katika wewe nitaonyesha utukufu wangu. Kama Bwana anataka kujulikana kwa area yenye naishi ndani, ni mimi watu wakuje kujua Mungu kwangu. Nafsi ni nini? Nafsi ni mtu yeyote anayeishi. Sasa kwa nini hauna nguvu? Kwa nini haujulikani kama una uwezo? Kwa nini haujulikani kama uko na chochote? Shetani ameataka nafsi yako, amewacha mwili. Sasa mwili unatembea tu, mwili wewe ni mzima, lakini nafsi umekufa. Nafsi ni mgonjwa, nafsi ni hali mahututi, nafsi haina chochote. Yaani vitu vyenye Mungu ametaka vitendeke ndani mwako havitendeki. Vitu ambavyo Mungu anataka vionekane havionekani. Vitu ambavyo anataka Mungu vitokee havitokei. Umekufa, hauna lolote, hauna lolote, umededi. Mnaona hawa watu hapa muone, mimi unaona peke yao. Yaani mtu mzima mwili, lakini mkebe hana chochote. Mwili mzima lakini hana chochote. Ni kusikia kumesimama pale, lakini hakuna uhai. Biblia inasema kwamba he said to me, you are my servant, O Israel, in whom I will be glorified. Ndani mwako nitajitukuza. Kama nataka kuleta unabii, nitatumia wewe. Kama nataka kuinua mtu, nitatumia wewe. Kama nataka kupandisha mtu, nitatumia wewe. Kama nataka kuangusha mtu, nitatumia wewe. Unanisikia mnasikia? Nauliza, unanisikia mnasikia?
Ni wewe. Mimi nakwambia kweli, nafsi ni wewe. Naongea kuhusu nafsi. Nafsi ni wewe. Amen. Sema kuanzia leo ninaamuka. Sema tena kuanzia leo ninaamuka.
Kuanzia leo ninaamuka.
Sema tena kuanzia leo ninaamuka.
Kuanzia leo ninaamuka.
Collins. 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 Mbona wewe uitiki? Sana si mimi yule. Mbona Peter Onyango uitiki kuwa Collins? Amekataa, mimi si yule. Collins. Bwana asifiwe. Hiyo nafsi. Collins, unakumbuka zile enzi zenye ulikuwa unanyongwa usiku na mtu, sio mapepo na mtu. Anakuangukia kwa shingo usiku. Unaamka katikati ya usiku unapata shingo limeshikwa. Ulikuwa unapambana namna gani ndio unatoka kwa hiyo mikono? Ununulienge Faith samaki anakula. Na ukinunua samaki kubwa yenye iko na steak unaambia Faith akula, alafu wewe unatoka nje. Akisema siuingie kwa nyumba, unamwambia wewe kula tu samaki na unaanza kulia. Cha kweli, sio kulia kujifanya, unaanza kulia cha kweli, unamwambia umesaidia maisha yangu sana dada. Hiyo kukaa ugumu na ukalianga kalianga unakaa nayo, wewe ni haraka kusahau mahali penye Mungu amekutoa. Huyu Collins kuna siku Collins amelala akaamka mikono ya mtu imeshika kwa shingo. Sio pepo, nasema mtu. Aliamka kama mikono imeshika na imegonga kwa shingo na anaenda. Na ni mtu amekuwa na yeye, amekula na yeye ugali. Human being. Collins akasema hatujakosana. Alijaribu kusema hatujakosana, akapata hiyo lugha haieleweki. Ni kwenda unaenda. Nyongi inafanya kazi. Collins akapandisha kwanza kuomba. Umeshawahi omba kama unanyongwa? Uliza Collins atakwambia. Kuomba kama unanyongwa. Uliza Collins atakwambia. Collins akapambana, akaitana, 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 akaitana. Kitu kilisaidia yeye nitaka kuambia, lakini akakumbuka alisahau. Maana mtu akitoka mahali anasahau. Ndio Daudi akasema pale penye nilianza na sisi tulianza na wewe, akasema imhimidi moyo nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau matendo yake yote. Watu wanasahau, kama Collins alisahau. Bila alitoka nimemuuliza alisahau. Kuna mshirika niko naye hapa, mama usiseme hivi. Kuna mshirika niko naye hapa aliniandikia message gani kwa pale, sijaifuta. Naye ni mwanadada. Alistuliwa usiku na teke na mwanaume. Teke, unajua teke wewe? Mwanaume alimpiga teke mpaka dada akatoka kwa kitanda akaanguka chini. Teke. Saa 8 ya usiku. Dada alipoanguka akaamuka akarudi kwa kitanda, mume akashika shingo akaanza kufinya. Na wamekula ugali mzuri, hawajakosana. Message iko hapo kwa simu. Dada aling'ang'ana, pumzi ikawa inapotea. Kitu alikumbuka tu alifanyia kwa mikono ya mwanaume. Oh, hiyo na mume akaachilia haraka. Na mume alipoachilia, dada akamuuliza, unataka kuniua? Unataka kuniua? Dada akatoka nje. Luka akamwambia, nini imetendeka? Luka akamwambia pole. Akamwambia unataka kuniua? Luka akasema nilikuwa napigana mahali na hao watu walikuwa wengi. Na hao watu walikuwa wengi dada. Na hao watu walikuwa sasa nilikuwa nimeshika mmoja. Ambaye mama huyu siwache mpaka aende.
Mimi hapo tungoje. My si na dada ndugu akaomba msamaha akasema kuanzia leo labda nisema jana alikataa kulala, alinitumia message nikipokea ukasoma hapa, message ilikuja kwa simu yangu saa 9 ya asubuhi. Akiniuliza, "Pastor, nifanye nini? Nimeogopa." Ananiongelesha lakini mimi siamini. Nimeogopa kulala, nini itatendeka? You're joking. Nyinyi mnacheza, hamjui chenye naongea, hamjui chenye nasema kuhusu nafsi, hamjui, hamuelewi nyinyi, hamuelewi. Nasema hamuelewi. Amen. Hamuelewi chenye nasema, hamuelewi. Tumekuwa hapa Friday iliyopita, tusiende mbali. Tumekuwa hapa Friday iliyopita. Wenye tumekuwa hapa na Friday, mkasikia dada mmoja akiniambia hapa, akasema kwamba kichwa inauma. Nani alisikia dada akiniambia kichwa inamuuma? Ona hii mikono yote. Madam Margaret, after maombi nilipouliza huyo dada alisema namna gani?
Kichwa iliacha kuuma kitambo.
Yeye kichwa iliacha kumuuma kitambo sana, akumbuki siku kichwa iliacha kumuuma, yeye akumbuki. Akauliza madam hapo, akasema ati mimi nilisema kichwa inaniuma. Mimi sikumbuki siku kichwa ilikuwa iliacha kuniuma, sikumbuki. Nasema Friday iliyopita. Utaniambia nini? Na kuambia mambo yanatendeka, unaniangalia vile unaniangalia. Utaniambia nini? Sikumbuki. Elizabeth huyu mnaona Elizabeth huyu mwalimu. Mwalimu Elizabeth na masomo yote na degree, mtu amelipa Elizabeth kofi usiku kwa kitanda. Elizabeth ameamka na Peter. Peter amemwambia mimi nikutandike kofi tuanze namna gani? Tumekosania wapi? Tumetokana wapi ndio nikulime kofi? Elizabeth, nyinyi mnajua Elizabeth kweli nyinyi? Elizabeth anaambia Peter, wewe ni saba kofi alafu nageuka. Peter anamwambia kilichosaidia Peter ni kwamba tulikosana hata tumekosana. Elizabeth akaona kwamba ni kweli hatujawahi kosana, hatujawahi kuwa vibaya. Lakini mtu amemlima kofi, si ndio huyo hapo? Sasa niseme mambo yaliyo nje. Nafsi, naongea kuhusu nafsi. Nafsi ni mtu anayeishi wewe. And anything can happen to you. But I'm talking about the power. Kama ukijua itakusaidia. Amina. Amen. Unanipata vizuri? Kuna ndugu mmoja hapa ako wapi? Niko karibu kumuita. Kuna ndugu mmoja hapa amefanya deliverance na hajawahi fanya. Yaani huyu ndugu amefanya ukombozi na hajawahi fanya. Amestukia tu amejikuta katika hiyo hali ya kufanya ukombozi. Na ikawa imefika na hawezi toka, na ako pale na ako peke yake. Ameomba, ameomba, mapepo yanamwambia wewe hakuna yenye unaweza fanya bwana. Inamwambia enda afunge kwanza. Unasikia kweli wewe? Mapepo yanamwambia enda afanye nini? Ernest, Bwana asifiwe. Unaweza ongea? Patia huyo ndugu microphone. Mnacheza bwana. When I'm talking to you kwamba nafsi ni mtu aliyo hai, mimi nakwambia chenye najua. Na usipoelewa hautawahi songa. Anzia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa Tuesday. Tumeshinda vizuri na mke wangu na familia. Tumefanya shughuli zetu kama kawaida. Yaani siku imekuwa successful. Tumeenda kulala. Sasa ilipofika saa 9 nikasikia mke wangu anapiga kelele. Nikaenda kumguza, nikaamka, nikamwangalia, ameenda, hayuko. Anapiga kelele lakini nikiguza mwili ni kama mtu mwenye.
Jamani, unasikia kweli? Usikae karibu na yeye na usikii na kuombea ukitoka hapa akupate. Haya, endelea brother.
Nilipomguza nikapata mtu mwenye ni kama amekufa, kitu yenye sijawahi ona kwa nyumba yangu. Nikampembeleza amke, haamki. Ai, nikaona hii si ya kawaida.
Anabembeleza mfu wa mke. Haya, twende.
Nikaanza kuomba.
Omba maombi, ile maombi ya imani kabisa. Sasa hapo unatoa roho yako unasema hapana, hii si kitu ya kawaida. Haikuwa maombi ya muda mrefu, kama dakika 2 peke yake. Maana tena pia nimeogopa.
Wewe cheka tu na wewe inakuja iko kwa njia. Cheka na wewe yako iko kwa njia.
Uko kwa nyumba peke yetu,
Muuliza hapo si chenye aliona. Ngoja niko karibu kuuliza hapo sasa.
ni usiku, ni saa 9, uko kwa nyumba peke yako, umejikuta kwenye hali yenye hujaiona na uko peke yako na hakuna mtu unaweza ambia. Nilipomaliza kuomba nikatulia, nikachukua mkono wangu wa kiume nikamwekelea kwa mgongo hapa. Yeye anaendelea kulia tu, anaongea, anapiga kelele lakini hayuko. Baada ya muda
Alfred na kuombea kupate.
kidogo nilipomgusa nikaona anarudi.
Ukaona narudi.
Anarudi.
Haya, twende.
Akakuja, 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 akaanza kujisikia kidogo, nikamwamsha akaketi. Kumbuka tuko kwa nyumba, tuko kwa mattress, tuko ndani ya neti, na mnajua venye watu wanalala wakiwa. Nikaamka, nikamshika, nikaanza kumtuliza kidogo.
Rudi, acha mchezo. Hey.
Nikamtuliza, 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 akafungua macho.
Haya, akafungua macho.
Yes.
Twende.
Nikamuuliza ulikuwa unaota nini? Akaniambia tumekuwa kanisani, pastor alikuwa anaomba. Alafu tulikuwa tunarudia ile mafundisho ya ubatizo. Akaniambia sehemu yenyewe, akaniambia nirudi ni revisit kila kitu yenye ilifanyika kuhusu ubatizo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na akaniuliza kwa nini umeoshwa? Umeoshwa na hii uchafu ni ya nini? Mbona unakuwa mchafu?
Kama umeoshwa hii uchafu ni ya nini? Atwende.
Umebatizwa juzi, wewe ni mtu mwingine, wewe ni mtu tofauti, lakini sasa hii uchafu inatoka wapi? Hawa wasichana wenye unaandikia message kuwapigia simu ni akina nani? Hii uchafu unafanya aje?
Steve, unasikia hiyo kweli? Na kuombea ikupate.
Tukaendelea kuongea, nikamwenda kumwingia ndani, hana anieleze mambo mengi. Akaniambia leo kwa hii nyumba kutawaka moto.
Hapa tu, sio tuende nje, ni hapa. Unawaka moto.
Kuna hapo tu kwa macho penye tumekaa katika hii nyumba.
Sio nyoteshi. Sio nyango teshi. Sio nyoteshi. Bana.
Niambia hapa kutawaka moto.
Wewe unafikiria naishi siku za kina Bridget Onyango. Hey, hizo siku.
Nikamuuliza moto gani itawaka hapa?
Moto itakuwaka.
Oh, akaniambia oh, unajifanya hujui, unajifanya hujui. Kuangalia kumbe si mama yake mwenye naongea na yeye.
Ningine ni Kimura.
Kuna mtu ameshafika.
Haya.
I'm talking to a spirit. Na amekazana, macho ishaenda, mwili ishatulia. Ananiambia leo tuko na wewe hapa. Kuna moto inawaka kwa hii nyumba saa hii. Moto inawaka hapa saa hii.
Na unajua ungesubaa ungeona tu vitu inaanza kutoa moshi. Twende.
Nikamuuliza moto gani itawaka hapa? Akaniambia wewe unajifanya hujui, ngoja uone. Nikasema hii sasa si moto yako. Nikamwambia na hapa hutakaa na hiyo moto yako. Au ukae hapa na hiyo moto yako. Nikaanza kumfanyia ukombozi. Nikaitana nguvu, nikamfanyia ukombozi, nikaitana nguvu, nikaitana moto. Akaniambia hakuna kitu unafanya. Hiyo ni kama baada ya dakika, tunaelekea dakika 5 6 hivi. Akaniambia hakuna kitu unafanya hapa.
Hey.
Pigia pastor wako simu umwambie akuje hapa. Hakuna kitu unafanya, mpigie simu saa hii.
Wewe ona vile mapepo anataka kunipunish. Mimi nitoke hapa usiku niende huko.
Pigia akuje hapa. Hakuna kitu unafanya hapa. Wewe unajifanya fanya hapa. Wewe ni mchafu.
Sikia?
Nahisi ni kama natusiwa tena. Yaani they are tormenting me. Seriously.
Nataka msikie, nikiwa mimi naongea utafikiria kwamba napiga story. So nataka mwingine aongee, msikie yeye. Mwachana na mimi.
Pigia pastor yako simu akuje hapa. Hata kujifanya fanya. Sisi ni wakubwa, tuko wengi. Kwanza tulikuwa tunaenda Mombasa, tuko wengi. Tuko hapa na wewe, mpigie simu akuje. Nikawaambia ni sawa. Nikachukua mkono wangu wa kiume nikamwekea kwa kichwa hapo. Nikawaambia si mnataka pastor akuje? Ah, pastor ndio asha.
Ndio huyo amefika.
Chukua moto wa pastor. Nikawaambia chukua moto wa pastor. Sasa mmetaka akuje? Ndio huyu.
Ndio huyu.
Ndio huyu. Walipiga kelele, wakapiga kelele, nikawaambia kusanyeni vitu zenu, anzeni kuchukuana.
Simu.
Kubwa yenu nani? Wakakataa kuongea mkubwa wao. Nikawaambia chukueni vitu zenu haraka mtoke hapa. Wakakusanya haraka haraka, hawakukaa hata sekunde 10 haikuisha. Wameondoka mbio wakaenda. Nikamfanyia, nikamaliza, nikamrudisha, akaamuka.
Nilipoamka nikaona ameenda, naanza kuangalia mtoto, nikashindwa kwa nini inaendelea hapa.
Wamekimbia.
Wamekimbia wameenda.
Pigia Bwana Yesu makofi. Simple. Si kazi ngumu.
Ilipofika mchana nikiwa kwa jikoni nikipika, nikimalizia nilikuwa natengeneza KDF na kamu, nikimalizia kupika na saa 9 tena, hiyo ilikuwa saa 9 usiku, ya ni saa 9 mchana. Moto ulilipuka kwa jikoni, moto ambao sijawahi ona.
Bas. Bas.
Sasa moto wenyewe real.
Really?
Kumbuka mafuta iko kwa karai, yaani ni mbaya tunataka kuokoa mafuta nyumba ichomeke. Na ni moto ambao hakuna kitu ingesurvive. Juu jikoni iko hapa na nyumba yenye tunakaa iko hapa. Hii moto ikitoka hapa inaingia huku direct. Niling'ang'ana na hiyo moto, nimeshaogopa, akili zimepotea. Niokoe mafuta ama nizime moto? Mungu ndiye alinisaidia, sielewi hata vile tulifaulu kuzima huu moto, maana ni moto mwenye unawaka ni kama kitu yenye imetumwa, si moto ya kawaida ya kupika hii. Ni moto ambao inakimbia sekunde 2 iko hapo juu, sekunde 2 tunataka kumwaga maji, moto imeruka iko nyuma yetu, ishaanza kuchoma huko. Hatuelewi venye hiyo moto ilizima. Nikasema ukweli Mungu akako pamoja na sisi, na ni ukweli mchungaji anatuombea. Amen.
Wewe anacheza wewe. Nimekwambia, ngoja Amos nikwambie. Amos alikutwa pia yeye alikutwa tu. Inakutanga watu, haikutani miti. Amos malizia. Malizia, nataka kuomba. Nipe verse number 4.
Lakini nilisema, nimetumika bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida.
Nipe verse number 5.
Sasa Bwana asema, yeye aliyeniumba tumboni kuwa mtumishi wake,
Sasa Bwana asema, unasikia? Sasa Bwana anasema aliyeniumba mimi tumboni mwa mama yangu kuwa mtumishi wake. Sikiza, anasema namna gani?
kumrudisha tena Yakobo kwake na kumkusanyia Israeli, kwa maana nimepata heshima machoni pa Bwana, naye Mungu wangu amekuwa nguvu yangu.
Inua mkono wako, sema my father, my father. Sema kuanzia leo heshima yangu iliyopotea leo tarejea, leo tarejea. Heshima yangu iliyopotea leo tarejea, na nguvu zangu ambazo zinaonekana kama zimepotea leo nitakuasha, nitakuamsha, nitakusimamisha. Sema nguvu za kiungu ambazo nimeumbwa nazo, apia, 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 apia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, Amos. Sikiza, sikiza.
Pia mimi kuna siku niko kwa nyumba nimelala,
Hawajakosana ujue.
na katika kulala kuna vitu zimenifanyikia mara mbili. Kingine imefanyika tu juzi. Mke wangu akatoka kwa nyumba akaamka vizuri. Alipoamka akakumbuka kuniambia kuna watu wananiita hapa nje, wacha niwaone mimi narudi. Na akatoka akaanza kuenda. Sasa mimi nashindwa na
Wewe cheka kwako inakuja, cheka kukuja.
usiku saa hii watu gani wanakuita saa hii?
Shika break. The reason why nimeleta hii ushuhuda wa watu wawili, nimeleta Amos mwenye mnasema kwamba huyu ni mchungaji. Nimemleta huyu ndugu mwenye ameokoka akipata some of your ear. Mwache kunisumbua. You need to understand that you have power in you. Now, two, you need to know that your battle, fight your battle. Wacha kunisumbua. Usinisumbue na usiniletee. Pigana vita zako. Ukijiconnect na madhabahu na uniheshimu kama mtumishi wako, wherever you go utaniona. Mahali popote utaita Mungu ninayemwabudu utamuona. Lakini na ujanja wako na ukora wako, fight your battle alone. Acha kunitafuta. Ndio maana naleta hii, usicheke meno unafikiria nimeleta hii kumaliza hii wakati ni kumaliza wakati. Niko na vitu pale nataka kuongea vitu mingi sana. Naleta hii mniache. Learn how to fight and keep your life pure. Be clean. Unaona wale alianza na gorogoro namna gani?
Umebatizwa lakini hii uchafu inatoka wapi? Na akamwambia message unatumianga wasichana hizi zinatoka wapi? Na wakati alimuuliza nikamwambia na ni kweli, akasema kuna mtu nilikuwaga nao huko kitambo, nilipookoka nimekataa kuniacha, unanifuatafuata tu ukinifuatafuata. This is the truth. The demon knows us. Kila ambacho najaribu kuongea ni utakatifu. Sitaki ujinga wa kuendelea kufanya dhambi na kuficha dhambi na kuingia kwa vitu hapa na pale na kona kona, alafu all the time you are coming to pray for me. Simama na Mungu anaweza akakutumia. Hii ni maandiko nakuletea free kuhusu somo. Twende brother.
So nikashindwa mwenye anakuita ni nani saa hii? Unajua kuna watu hapa nje wanani. Na unajua anasema na ako serious na anavaa nguo na anatoka.
Ulijua masaa hiyo? Masaa ilikuwa masaa ngapi?
Hapo ilikuwa tunaelekea saa 7, tunataka kutafuta saa 8.
Most of the time tumekuanga na makesha hapa. Unaona Pastor Ann kama amesimamia ibada inafika saa 6, anasema leta sacrifice yako iko kwa madhabahu hapa. Tunataka tuingie katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu nataka tuvifanye hapa. Maana wewe kuna watu wanakuitanga kuanzia masaa. Ndio maana unasikia namuuliza masaa. Uliza yule, wewe ilikuwa saa ngapi ulipatana na hiyo mama? Saa 9. Nimemwambia kwamba operation ya shetani inaanza saa 6, inamalizanga saa 9 usiku. Ndio maana kesho naimaliza saa 10. Maana every night kuanzia leo mpaka siku utazikwa, operation ya shetani haikomi, na hawafanyi siku moja kama wewe kwa mwezi. Wanafanya daily, na ile madhabahu wanaenda kwayo saa 6, wanatoka saa 9. Ndio hizo event zote zitendeka hapo mahali. Na ukitaka kujua watu wenye wanakufanga usiku watakufa hiyo masaa. Watu wenye wanakufa wengi ni hiyo masaa wanakufianga ndani usiku.
Ni kweli.
Twende.
So mimi nikajua nilipoangalia masaa na nikajua hapa kumekujwa, kuna kitu inaendelea. Nikaamka. Nilipoamka, so naamka kwa ile haraka kwa sababu wakati alisema ni kwenda anaenda. So tukaanza kukabiliana nao hapo. Na hiyo wakati kuna hali nilikuwa napitia ndani katika nyumba yetu. So nilipoanza kutaja hali yenye tunapitia, nasema kwamba leo nimewapata, kumbe nyinyi ndio mnanisumbua, kumbe nyinyi ndio mnataka kuharibu hii ndoa. So kutoka hapo nasikia mapepo yanaanza kulia, nikajua basi nimekutana nao. So nikafanya ukombozi, na ukombozi tulienda karibu 1 hour 30 minutes hapo.
Nasikia 1 hour and 30 minutes wanapambana na deliverance.
Yes.
1 hour and 30 minutes wanapambana deliverance. Malizia.
So tukaenda hivyo, ukombozi ikaisha, yeye akajirudi. Alipojirudi nikawa namuuliza ni nini inafanyika. Sasa kutoka hapo hata yeye hakujua ni nini inafanyika.
Hajui. Na usifikiri kujifanya.
Na huenda kile naongea hapa, mwingine anasikia hapa anasema kumbe hivyo ndio kulikuwa.
Unanipata vizuri? Hawajuangi, hawajui. Kuna mambo yanatendeka wakati tunalala ambayo hayawezi elezeka. Kuna vitu tunafanyiwa wakati tumelala vya kiajabu. Na ukiona mtu ameatakiwa, usifikirie ni kujifanya anajifanya. Ajifanyi na ajui chenye anafanya. Na hivyo ndivyo watu wamewasha nyumba na akachoma familia yake ndani ya nyumba. Na kuambia ukweli, kama wewe si mtu wa rohoni na hauna nguvu na hujui chochote, na amka aseme watu wananiita na naenda hivyo watu wananiita, utafanya namna gani? So utafunga kwa kamba. Mwingine anasema haya, enda uwaone alafu utarudi. Na hivyo ndio mtu aliendanga na akaenda na akaenda. Na ulipoamka ukafikiria ni mchezo, ukaenda mpaka kwa ukapata yuko. Kwao unaambiwa tunataka msichana wetu.
Jambo linisaidia hapo mchungaji ni kwamba sijui vile alifikiria kuniambia kuna watu wananiita hapa nje, wache niwaone hiyo, kwa sababu kama angesema kwa sababu mimi nilikuwa usingizi.
Enda tu. Ni Mungu. Unasikia ndugu anasema? Ndugu anasema usingizi ilikuwa imemchukua. Ni huyu binti kumwamsha na kumwambia kuna watu wananiita huku nje.
Sasa hiyo hata inamtisha nini ilifanya huyu dada amwamshe. Unafikiri ni kanisa hii ambayo ni kama kanisa yenye umetoka ndani. Ndio unafikiri utakuja tu tunasikia hapa tukifanya fanya mchezo mchezo mchambano. We are talking the real things. Tunaongea hapa mambo ya ukweli. Umesikia kuhusu mtu anamkanga anaenda kwa jikoni anachukua chakula na anaanza kukula, na walikula saba wote. Na watu wake wenye wanaishi naye wanachukua hilo jambo kama la kawaida. Kwetu si la kawaida. Kwetu kuna jambo, kuna kitu kinatendeka. Naongea kuhusu nafsi. Nafsi ndio inaitwa hilo jina. Nafsi ndio unasikia anasema watu wananiita. Anasikia masikio yake, anasikia watu wanamuita. Na anasikia jina lake linaitwa. Na anafanya vitendo vya kuenda. Yule dada alipokuwa analia usiku, ni nafsi yake inapitishwa kwenye mateso. Nafsi yake ndio inafinywa, nafsi yake ndio inakutana na vile vitendo vile vilikuwa pale. Na hata huyo akimuuliza baadaye, ulikuwa unaona nini? Anamwambia sijui. Ulikuwa unalia? Sikuwa nalia. Maana nafsi ndio imeingizwa mateso. Nafsi ni wewe. Ni wewe ndio nafsi imewekwa tu ndani ya mwili kama chombo cha kukubeba. Usipoelewa hapo, basi maisha ya kiroho yatakusumbua sana. Yatakusumbua. Nimeona watu wakipeleka watoto wao kwa hospitali kwa sababu mtoto anamkanga anatembea usiku, daktari anamwambia tutamtibu, tutamtibu, alafu mwenyewe atakuja tu atawacha. Unatibu mapepo. Maandiko yanasema, rudia hiyo verse number 5.
Sasa Bwana asema, yeye aliyeniumba tumboni kuwa mtumishi wake, kumrudisha tena Yakobo kwake na kumkusanyia Israeli. Kwa maana nimepata heshima machoni pa Bwana, naye Mungu wangu amekuwa nguvu yangu.
Kwa maana nimepata heshima machoni pa Bwana, naye Mungu amekuwa ni nguvu